Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi ni kwa muda mrefu sasa sera ya matibabu bure kwa mama wajawazito wa mwaka 2007 imeendelea kuwabagua wakina mama wanaopata miscarriage kwa kuwatoza gharama za kusafishiwa. Je, serikali haioni kwamba hii ni ajali kama ajali nyingine? Hivyo basi wakina mama hawa ambao walikuwa wana kiu ya kupata watoto wanastahili kufarijiwa kwa kusafishwa bila malipo. Lakini swali langu la pili ni ipi sasa kauli ya serikali juu ya mabadiliko ya kisera ili ianze kuwa include wakina mama wanaopata miscarriage na wale ambao mimba inatunga nje ya kizazi kuanza kupata matibabu bure na sio kuwaweka kwenye grupu ama orodha ya magonjwa ya kina mama ambayo kimsingi yanalipiwa kwa 100%. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, majibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza lilikuwa limejielekeza ni kwa nini kina mama ambao wanapata mimba zao zinazoharibika ama kwa lugha ya kitaalamu miscarriage, kwa nini nao wasipate matibabu bure? Mheshimiwa Naibu Spika, katika jibu langu la msingi nilisema kwamba huduma za kina mama wajawazito kuanzia mwanzo wa mimba mpaka mwisho ni bure. Hii inaenda sambamba na tiba ambayo inaambatana na mimba kuharibika. Niomba tu niseme ni kwamba huduma hii ni bure kwa mujibu wa sera yetu, lakini kama swala hili halitekelezeki kama linavyotakiwa katika sera, niseme tu kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, tutalichukua na kutoa maelekezo katika mamlaka husika ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi serikali tunafanya mapitio ya sera ya afya, tutaweka utaratibu mzuri wa kuweza kulisimamia jambo hili.